Mimi jina langu naitwa Said Suleiman Masudi, mjumbe wa Shehia Kijitopele. Hii tabia ya uchimbaji wa mchanga haituridhishi kwa sababu na hatarishi hata kwa familia, kwa sababu nguzo ikidondoka, kwanza umeme itakuwa hatupati, la kwanza, la pili vile vile itakuwa ni hasara hata kwenye jamii. Kwa hivyo ina maana tunapiga nao vita. Hata jana niliwahi kuwakuta hapo mbele, tutaenda nikawasimamisha, ikatunajadiliana, lakini bahati nzuri wakatokea wenzangu ambao ni watu wa wizara, naona kama ni afisa makamu wa pili, wakaja pale. Walipokuja pale, lakini bahati nzuri wakakimbia, kwa sababu ilikuwa tayari kwamba barabara yetu ni chafu, kwa hivyo kwa gari ya mtukari inakuwa kidogo mtihani, lakini kwa gari la ng'ombe walipata kukimbia. Kwa hivyo na maana gari walilizuia, wakalikata mipira tu, lakini wakaliacha. Lakini mimi nilikuwa napendeza hasa kwamba ile gari ilikuwa walitie moto tu moja kwa moja, kwamba lisije tena juu, na yule ng'ombe ndio walimkimbiza wenyewe. Lakini kama alikamatwa, inabidi asitoke, tukalifanya kitu leo tu basi, lakini vinginevyo itakuwa. Lakini vile vile naomba serikali iwe na mwamko kama Mheshimiwa Ayubu alipokuwa mkuu wa mkoa, kwa sababu alitaka kwamba hii wilaya mjini magharibi yote kwamba wanasema ni mjini. Kwa hivyo ina maana ng'ombe, gari la ng'ombe likikutikana ilikuwa linachukuliwa. Ilikuwa afadhali, ilikuwa hamna tabia hii ya uchimbaji mchanga. Lakini baadaye kuondoshwa yeye kwa mkuu wa mkoa hapa kidogo limeta tatizo, kwa sababu tena hakuweza kufuatilia tena masuala na watu ndio wanaendelea kama hivi na zaidi ya hivi. Kwa hivyo naomba serikali kwamba waliangalie kwa kina. Lakini vile vile kama sisi wajumbe wa sheha na sheha mwenyewe tuko tayari kama mtaunda timu watu wa Wizara ya Nishati na wadau wengine, tuko tayari kushirikiana nao kwa ajili ya kuondosha hii tabia. Hiyo naibu waziri, umetupa changamoto kiasi fulani na umetupa faida kiasi fulani, kwa sababu changamoto kwamba tayari wameona, kwa sababu mara nyingi tunaona watu wengine tu ambao wanakuja, lakini leo mazali kaja yeye mwenyewe muhusika, ina maana vile vile itatupa faraja kiasi fulani. Lakini vile vile ni kwamba upande mmoja nasema ni kama aibu fulani, kwa sababu ina maana kote huko husikii mambo ya uchimbaji wa mchanga, lakini kwetu sisi tena kwenye zile nguzo ambazo ni hatarishi ndio wanaotuchimbia mchanga, tukiwaambia kubwa wanatoa mapanga na mambo mengine. Kwa hivyo na maana mazali kaja mwenyewe naamini ataunda timu, na kama ataunda timu basi na sisi tuko tayari kushirikiana naye kwa hali na mali vyovyote atakavyokuwa, ili kuondosha tabia.
Hali halisi ya mazingira tumeiona, uharibifu wa mazingira. Ukizingatia hapa kuna main line kubwa ambao ni hatari kwa kweli. Pindipo kama nguzo hii ikizungukwa, kuchimbwa, ikianguka, hatari kubwa itatokea kwa wananchi. Lakini pia maji yakikaa hapo, maji yakituama kule kuna majumba, inawezekana ikasababisha mafuriko, maji yakienda kule yakaathiri wananchi. Lakini wanaochimba ni watoto wetu, ni vijana wetu, twawajua, twawalinda. Mimi ninachosema, wito wangu, wananchi waendelee kulinda jamani. Sie wizara hatuwezi tukaona yote. Mambo mengi yapo kwenye jamii zetu. Sie wenyewe tuwe walinzi, mambo kama haya hatari. Tuchukueni na sie jukumu letu la kukataza. Lakini sheha wa shehia pia tumwambie sheha kuna changamoto moja mbili tatu, lakini na sheha naye atapeleka kwenye serikali na sie tutaendelea kuchukua hatua. Lakini nitoe wito kwa kitengo maalum hichi cha nishati, watu wa nishati. Kuna kikundi maalum cha doria, kikundi cha doria kiimarishwe, kishirikiane na masheha. Masheha ambao wako tayari kutoa ushirikiano wawape ushirikiano. Naagiza kikundi cha doria kilichopo chini ya wizara yangu kupitia kitengo cha nishati na madini waje watembelee maeneo haya kwa kufanya doria, ili sasa hawa wanaoharibu mazingira hivi tuwatie kwenye mikono, na yoyote atakayetiwa kwenye hatia, hakuna muhali, hakuna wanani wala wanani, kwa sababu alithubutu kuharibu mazingira kwa maksudi na kuhatarisha maeneo haya yaliyopita main line ya umeme, basi lazima na yeye atawajibishwa na itakuwa ni funzo kwa wengine. Kwa hiyo nimuombe mkurugenzi mkuu wa nishati na madini atembelee haya maeneo, aeke doria kwa kushirikiana na masheha na wananchi, na yoyote mwananchi atakayekamatwa akiharibu maeneo haya, hatua za kisheria kali zitachukuliwa, iwe ni funzo kwa wengine, kwa sababu kuna maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya kuchukuliwa mchanga, hawaendi, lakini watembelee huko kwenye maeneo, kwenye makazi ya watu, kwenye maeneo ya miundombinu ya serikali wakiharibu mazingira. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa muhimu ambao wananchi watambue. Atakayekamatwa hakuna muhali, hakuna wanani wala wanani, lazima sheria ichukue mkondo wake.